Biblia inasema na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Hii mic sijui inataka kumaliza beti. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakumbushana, sio kwamba maneno ni mageni, tunakumbushana. Biblia inaposema kwamba na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu, maana yake tunakumbushana kwamba baada ya maisha haya kuna maisha mengine, na watu wengi wamejisahau kwenye eneo hili, wanaishi katika dunia hii kama wamefika na kujisahau kabisa kwamba kuna kuondoka hapa duniani. Tunakumbushana tu, na ukupokea ni hiari yako, kwa sababu injili ni injili tumeagizwa na Mungu. Mungu ndiye aliyetuagiza, na ole nisipoihubiri injili. Kwa hiyo hata kama ni chungu, we ipokee tu. Maisha ya hapa duniani, mwanadamu alivyoumbwa, ameumbwa kujisahau. Ndicho alichoumbiwa mwanadamu. Wewe fikiria, naweza nikatoa mfano tu hata hapa duniani. Mmepanda gari, halafu gari linapinduka, halafu linasimamishwa pale pale. Watu wamesahau, wanashuka, wanakimbia, wakati limepinduka. Halafu baada ya dakika 2 wanalipanda hilo hilo. Mwanadamu ameumbiwa kusahau. Na ndio maana maneno ya Mungu yameletwa kwa ajili ya kukumbushana, ili tuambiane ukweli kwamba baada ya maisha haya kuna maisha mengine. Na ninashangaa sana mtu unakuta anatambia vitu ambavyo amepewa na Mungu, mpaka anafika hatua ya kunyanyasa watu walio kwa ajili ya